Jumamosi nilikuja na baadhi ya wajumbe wa kamati ya usalama katika kata ya Liamkena. Mheshimiwa Diwani, pole sana. Nafahamu kwamba waliingia kwenye kijiji cha Malongwe na leo asubuhi nimepata taarifa kwamba wamekula ng'ombe mwingine katika kijiji cha Mkolango na wamemjeruhi na nguruwe. Kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, nashukuru kwanza Mheshimiwa mbunge kwa jitihada za kuongea na Mheshimiwa waziri. Ili jambo niliwasilisha kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa na akawasiliana na TAWA makao makuu, wale maafisa wa wanyamapori, na wakawa wamesema kwamba wataongeza nguvu. Sasa mpaka jana kulikuwa hamna nguvu ambayo imeongezwa, lakini nimepata taarifa leo kwamba nguvu imeshaongezeka na wanafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba wale wanyama wanakamatwa. Ombi yangu kwa wananchi, kwa sababu wale wanafanya kazi yao na sisi tufanye kazi yetu. Kazi yetu ni moja tu, kuchukua tahadhari. Tuendelee kuwaambia wale wananchi wa wale maeneo na bonde lote, maana sio Liamkena tu. Nasikia wanafuata bonde fulani hivi ambalo ni la kihistoria, wao simba ndo wanapita humo. Tuchukue tahadhari. Na pia askari wa TAWA japokuwa wameshindwa kumkamata simba, wanatoa pia, leo nimepata ripoti wanasema kwamba walitoa angalizo kwamba wale wananchi ambao maeneo yale wawashe moto usiku, lakini wananchi hawafanyi hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu, inabidi tu wale simba wakifika tena wanaingia. Nasikia wakiona moto wanaogopa. Kwa hiyo naomba muwape tuzo tahadhari. Najua wananchi kwa sasa hivi wamevunjika moyo, wamejawa hofu, hawana tena amani. Naomba tuwaambie, kuambieni na kupitia nyinyi waheshimiwa madiwani kwamba serikali jambo hili tunalishughulikia mpaka tutakapompata simba, na nitoa maagizo kwamba simba apatikane akiwa hai au akiwa amekufa. Kwa hiyo tunafanya jitihada zote hizo kwa sababu simba yule akishaleta madhara hatuna tena haja ya kumswaga, tuna haja ya kumkamata na anatakiwa kuuawa, kwa sababu hawezi tena kukaa kwenye jamii. Utasema utamrudisha Ruaha, ataleta madhara makubwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.